Wavuvi zaidi ya 70 kutoka kaunti ya Kwale wameanza kupokea mafunzo ndani ya Bahari Hindi, hasa maeneo haya tengefu, ili kutunza sehemu za kuzalia samaki sawa na maeneo ya kitalii katika harakati za kufaidika na rasilimali za uchumi samawati. Ujenzi wa bandari ya samaki ya Shimoni ukitarajiwa kufaidi wenyeji hapa. Mwaka 2021, Umoja wa Ulaya ulitoa shilingi bilioni 3.5 kusaidia jamii ya pwani katika miradi inayohusiana na uchumi samawati.
Katika haya mafunzo tuliopata tangu juzi na watu wa Biopama tukishirikiana na watu wa WWF tukishirikiana na KWS, yametupatia changamoto nzuri sana. Tukawa hatujui kuhesabu samaki mle ndani, lakini sasa tumepata mafunzo.
Kule kwa maji tulikokuwako tulikuwa tunafanya monitoring ya mambo ya samaki, kuelewa kuna samaki aina ngapi hapa na kuweza kuzitathmini na kuelewa pia aina ya matumbawe yale ambayo yako sawa na yale ambayo yameharibika, tuone jinsi gani tunaweza regesha ile hali ya hapo mahali ikawa ni hali nzuri zaidi.
Mafunzo haya yanahusisha wavuvi kutoka sehemu za Vanga na Shimoni, utumiaji wa vyombo vya uvuvi vinavyotakikana ikisisitizwa na serikali pamoja na mashirika husika.
Jamii wenyewe wako na jukumu ya kuhakikisha kwamba eneo letu la uhifadhi limeangaliwa vizuri na imehifadhiwa vizuri kwa kizazi za leo na kizazi zijazo.
Kwa kuhifadhi hizi sehemu tunaamini kuwa zile matumbawe na wale samaki pale chini wanaweza kuboresheka, na wakiboresheka inaweza kuboresha maisha na kazi ambazo community wanategemea katika hizi rasilimali, kama kwa mfano uvuvi ama kazi za utalii.
Local community wanachukua maslahi ya kulinda bahari wenyewe. Sasa inabidi na sisi tuwafundishe jinsi wanaweza angalia mazingira yao kwa methods ambazo zinawafaa wao.
Serikali inapojiandaa kujenga bandari ya samaki katika eneo la Shimoni, wavuvi katika eneo hili wameanza kufaidika na mafunzo ya kufanya uvuvi endelevu. Alois Musyoka, K24, kaunti ya Kwale.